Na mtazamaji wangu, na kukaribisha siku hii ya leo katika awamu hii. Awamu hii inajulikana kama Binti Health Care. Na kuhimiza, iwapo hauja subscribe, please subscribe kwenye channel hii ya YouTube ambapo nitakuwa nakuletea kinagobaga masuala mengi kuhusu afya yako. Siku hii ya leo nitajadili kuhusu kubalehe. Je, unafahamu kubalehe ni nini? Kubalehe ni kipindi ambapo napata mtoto anatoka katika kipindi cha kuwa mtoto na kuingia katika utu uzima. Unapoingia katika ile hali ya kuwa mtu mzima, wewe kama mtoto, si eti kwamba umepata sasa fursa ya kuwa baba ama kuwa mama. Sijui kama unafahamu kwamba unaweza balehe kuanzia umri wa miaka 8, 9, 10, 11, 12 na hata 13. Katika kipindi hiki mtoto anapobalehe, kuna mambo mengi ambayo yanabadilika katika maisha yake. Kwa mfano, kwa watoto wa kike wanapobalehe, utapata mtoto wa kike anaanza kuota nywele katika sehemu zake za siri, katika makwapa yake. Unaona pia mtoto yule anaanza kumea matiti. Mtoto anapoingia katika hatua hiyo, wewe kama mzazi una jukumu la kuchukua, una jukumu la kuweza kusemezana na yule mtoto. Watoto wanapoanza kubadilika kimwili, unapata kama ni mtoto wa kiume, viungo vya uzazi zinaanza pia kuwa. Watoto pia wale wa kiume wanaota nywele katika sehemu zao za siri, wengine kwenye kidevu wataota nywele, wengine kwenye makwapa yao nao pia wataota nywele, na hata sauti pia hubadilika. Na kwa wakati mwingine watoto wanapoenda kulala, kama ni wale wa kiume, unapata kwamba anaamuka asubuhi pengine hata ametokwa na yale manii. Kwa hivyo wewe kama mzazi, mshauri mwanao, usimwache pale akakaa peke yake, ataingiwa na mawazo chungu nzima. Utasema sasa ni mambo gani haya yanaendelea katika maisha yangu? Haswa kwa wale watoto, unapata mtoto amebalehe akiwa na miaka 8, unapata mtoto amebalehe akiwa miaka 9 ama 10. Inakuwa ni changamoto sana. Mzazi unastahili uwe karibu na yule mtoto wako. Ninapojadili hivi, wengi wanasema yule Shakila anaongea mambo yasiyofaa. Sio maneno yasiyofaa. Tazama jinsi jamii yetu imekuwa hivi sasa. Watoto wengi wa kike wamepachikwa mimba. Ni kwa nini? Wengi wamekosa zile taulo za hedhi. Zile taulo za hedhi wamezikosa, wameshindwa jinsi watakavyojistiri. Unapata mtoto hana taulo ya hedhi. Ukiangalia nguo yake, ile nguo sasa yote imekuwa ni damu ile ya hedhi. Anapatana na mwanamume kule nje, anamuuliza una shida gani? Mtoto anasema mimi hata sijui. Leo nimeona tu nguo yangu inakaa kivipi. Anamwambia no, hebu kuja nitakufundisha jinsi ya kujistiri. Anapofika pale, mwanamume anashiriki naye ngono, kisha anamnunulia zile taulo za hedhi. Jambo ambalo limepelekea watoto wengi wa kike wa umri wa chini kupata ujauzito kwa wakati ambao haufai. Ewe mzazi mahali popote ulipo, ewe mlezi mahali popote ulipo, ninakuhimiza siku hii ya leo, chukua jambo hili kama jambo la maana sana. Mjaribu kadri ya uwezo wenu. Kama wewe ni mlezi, kama wewe unajua wewe ni baba, wewe ni mama, hauna mke wa kumsaidia mwanao wa kike, hauna mke wa kumsaidia mwanao wa kiume, chukua lile jukumu. Tusiwache jamii yetu ikaendelea katika maisha mabaya. Tuwafahamishe kwamba ni kuwa mtu mzima. Unapata wale vijana wa umri mdogo, kwa sababu nimekufahamisha kwamba wanaingia katika umri wa kuwa watu wazima. Unapata vijana wa miaka 15, miaka 16, nao wamepachika wale wasichana pia wa miaka 16 mimba. Watakuwa kivipi wazazi? Na kuhimiza siku hii ya leo kwamba Kipindi cha kubalehe sio kipindi cha wewe kuwa mama, sio kipindi cha wewe kuwa baba, bali ni kipindi cha wewe kujifahamu vyema, kuelewa kwamba hiki ni kipindi kwamba unabadili maisha yako kidogo kuingia katika utu uzima. Mtazamaji wangu, kwa wakati huu nakuhimiza, iwapo haujasubscribe kwenye channel hii, subscribe, like na comment. Na iwapo una swali lolote na pengine ungependa nijadili mada fulani, nakupa fursa hii, tuma comment yako ama swali lako lolote lile ama mada ambayo ungependa nijadili, nami nitajadili. Na kuhimiza mzazi, iwapo mwanao ameingia katika utu uzima, kwa wale watoto wa kike utaona uso wao unaanza kuwa na chunusi ama pimples. Kwa wale watoto utawafundisha jinsi pia ya kujistiri. Unapata kama uso umekuwa na chunusi, uso umekuwa na pimples, unaweza mnunulia pengine mafuta ya kujipaka kuondoa zile pimples, kwa sababu wengi wataogopa hata kuangalia watoto wenzao. Na kuna wale watoto ambao pia wanakejeli wale wenzao, wanamkejeli, oh, ona huyu sijui ameharibu nguo. Unapata mtoto anakataa kwenda shule. Ni jukumu letu sisi kama wazazi, kama jamii kwa ujumla, kuhakikisha kuwa mtoto wetu wa kike hadhalilishi kwa vyovyote vile. Tuingililie kwa kuwapa zile taulo za hedhi, tuwafunze kwamba taulo moja ya hedhi haistahili kutumika kuanzia asubuhi hadi jioni, kwa sababu inapotumika pia kwa muda kama huo, mtoto anaweza patwa na bakteria katika sehemu zake za siri. Siku hii ya leo, mtazamaji wangu, kwa wale watoto wa kiume, wale watoto wa kiume unapata wanawachwa. Mzazi anasema huyu ashakomaa, ashabalehe, nenda uanze kazi kule nje, enda ufanye kazi ya bodaboda, hata wewe ndio utafute utuletee. La hasha, yule mtoto kaa karibu naye, semezana naye, jaribu kumsaidia ili naye asonge mbele katika maisha yake, kwa sababu kwa kipindi kama kile unapata mtoto wa kiume hisia zinabadilika, anaanza kuvutiwa na wale watoto wa kike na anaweza ingia katika kipindi cha kuwaharibu watoto wa kike kwa kuwapachika mimba, na si vyema. Nitawahimiza wale mnaojulikana kama matineja, kwa kipindi hiki chukua fursa, soma Biblia yako. Iwapo utasoma Biblia yako, basi waweza jiingiza kama ni kwenye michezo ya kandanda, michezo ambayo itawasaidia. Waweza hata jiunga, waweza kwenda kwenye kazi zile za jua kali, kujifunza kazi. Na kushukuru sana mtazamaji wangu kwa kuwa nami katika awamu hii ya Binti's Healthcare. Siku hii ya leo nimejadili kuhusu kubalehe. Nasema bye bye hadi tutakapokutana tena majaliwa. Shukran, nimekuwa wako Shakila binti Ali.